Nyinginezo, lakini kwa kuwa aya hizi zinatuhusu sisi sana wazungumzaji. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, watlu alayhim, wasomee na wasomee wao, ewe Muhammad, wasomee hao, naba alladhi atainahu ayatina, habari za yule ambaye tulimpa aya zetu, fansalakha minha, naye akajivua nazo, akajivua kutoka kwenye zile aya. Tulimpa ilmu, tukampa muongozo, tukampa maarifa katika jambo la dini, yeye mwenyewe akajitia hamnazo, akajivua katika jambo lake la elimu, ikawa matendo yake yalivyo si matendo ya mtu wa kielimu. Amepewa aya na ilmu na miongozo mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akajifanya kama vile mjinga ambaye hakupewa chochote. Fansalakha minha, akajivua nazo. Faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin, akamfuata yeye shaytan na akawa ni katika waliopotea. Shaytan akamtia katika upotevu. Walau shi'na, anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia, walau shi'na, na lau tungetaka, la rafa'nahu biha, tungelimtukuza sisi kwa sababu ya aya hizo. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini yeye aling'ang'ania dunia. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini yeye aliing'ang'ania dunia, aliing'ang'ania akaikumbatia dunia. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio ya nafsi yake. Famathaluhu, basi mfano wake, mfano huyo, mfano wa mtu huyo mfano wake kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Famathaluhu kamathali lkalbi, basi mtu huyo mfano wake ni kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath, ukimshambulia anahema kwa kutoa ulimi. Ukimshambulia atahema kwa kutoa ulimi. Au tatrukuhu yalhath, au ukimwacha usimshambulie anahema kwa kutoa ulimi. Mbwa alivyo, vyovyote utakapofanya, awe amekimbia au amesimama, umemshambulia hukumshambulia, yeye wakati wote ulimi wake uko nje, yalhath. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ndiyo mfano wa wale watu ambao wamezikadhibisha aya zetu. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Aya hizi nilizozisoma mbili ni aya kali sana kwa wale watu ambao nimetangulia kuwataja sifa zao. Wamepewa elimu na maarifa, watu wakawaamini, wakawanyanyua, wakawaweka mbele kwa ajili ya jambo hilo, lakini wao wenyewe wakajivua katika jambo la elimu, wakajiingiza katika mambo mengine, kwa maana tabia zao na mienendo yao haviendani na ile elimu waliopewa. Aya hii inawahusu moja kwa moja, na mfano wao ni kama mfano wa mbwa. Mbwa, unajua ni mfano mbaya sana, tukwambie mbwa ni jambo baya sana. Sasa huu ni mfano kapigiwa mwanachuoni mwovu. Wale wanawachuoni wa Bani Israili wamepigwa mfano wa punda. Sitaki kwenda kwenye undani zaidi na tafasili aya hii, nitarudi tena kwenye aya hii huko mbeleni insha Allah. Sasa kama ni matusi yako ndani ya Qur'an, haya ni matusi. Kama ni matusi, hasha, haiwezi Qur'ani ikawa ni matusi tu hivi hivi. Qur'ani inampa mtu wasfu wake anaostahiki. Sisi tu tuweza kutukanana, ukachukua aya ukampa huyu wala hastahiki, ukachukua wasifu huu ukampa huyu hastahiki.
Lakini vitendo vyako.